Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo Ar-Rahiqul Makhtum inazungumzia
Hassan
kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa.
sallallahu alaihi wasallam.
Kazaliwa wapi? Kazaliwa katika mji wa Makka. Mji wa Makka. Huu mji wa Makka
Ukurasa wa 59 kwa kitabu chake.
ni katika miji ya Hijazi. Ni katika miji ya Hijazi. Pale Makka na Madina ni Hijazi, miji ya Hijazi. Kuna miji ya Sham, kuna miji ya Najd. Sasa pale Makka, Madina pale ni eneo la Hijazi, na Mtume bidhat amezaliwa katika mji wa Makka, katika mji wa Makka. Mtaa aliozaliwa unaitwa Shi'bi Bani Hashim, Shi'b Bani Hashim. Huo ni mtaa wa kuishi Bani Hashim. Mtume ni Al-Hashimi, ukoo wake ni Hashim, naye kazaliwa eneo ambalo linaitwa mtaa wa Bani Hashim. Sasa kabla hatuja zungumza haya aliyoyazungumza mwandishi wa kitabu hiki, tutataka tutoe maelezo na maangalizo ambaye sasa mjue kwamba tunayemsoma hakuna mtu kama yeye,
Allahumma salli ala sayyidina
hakuna mtu kama yeye. Ni mtu lakini hakuna mtu kama yeye. Yeye mwenyewe ni mtu, yeye mwenyewe ni mtu, lakini hakuna kama yeye. Licha ya kuwa ametanguliwa na manabii wengine na mitume wengine, lakini hakuna mtu kama yeye, wala hakuna nabii wala rasul kama yeye. Kwanza hilo tuelewe, na naanza kuelewesha hili ili watu tushike adabu yetu kwa mtume.
sallallahu.
Naanza kulielezea hili ili watu tuelewe na tushike adabu yetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema tushike adabu yetu? Kwa sababu uko muhawala, iko mbinu, yako majaribio, yapo majaribio yanajaribiwa ili kufanya huyu mtume kama ni mtu wa kawaida tu, binadamu wa kawaida. Na sisi tunatelea kusema na kusisitiza kweli kabisa, mtume ni binadamu, lakini neno wa kawaida kama tunavyoifasiri sisi, hapana. Binadamu ni binadamu kamil. Katika suala ya binadamu ni binadamu, lakini ule ukawaida si wa kawaida, si kama binadamu wengine, si kama binadamu wengine.
Mambo mengi, kwa mambo mengi sana. Lakini wewe tosheka na kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyesemeshwa na Mwenyezi Mungu na ambaye Mungu mwenyewe anamsifu kuwa akisema huyu hasemi kwa mapendekezo yake. Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake na mapendekezo yake. In huwa illa wahyun yuha, hayo maneno yake hayo anayotamka si kingine bali ni wahi. Halafu nataka nikupeni tofauti nyingine. Mtu yoyote aliyeonwa na mtume, sio mtu kumuona mtume, mtu yoyote aliyeonwa na mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
na huyo mtu aliyeonwa na mtume kamuamini mtume. Si mnanielewa? Unajua jamani, na Kiswahili kidogo cha tabutabu, mimi Mnyagatwa. Kuna watu wameonwa na mtume, yani mtume kawaona, sizungumzii wao wamemuona. Si mnanielewa? Sio ninachozungumzia, yeye amewaona hao aliowaona mtume, halafu watu hao wakamwamini mtume. Na kuna watu kawaona mtume, lakini wao kwa sababu moja au nyingine hawakumuona mtume, lakini walikuwepo zama ambapo mtume yuko hai na wakamwamini. Sasa hapo mnaelewa au nirudie? Nirudie. Kuna watu mtume amewaona, yeye kawaona hawa. Sizungumzii wale watu kumuona mtume, yeye mtume kawaona, halafu hao watu aliowaona wao wakamwamini mtume katika madai yake ya utume, wakamkubali na imani hiyo wakafa nayo. Watu hao pia nao si wa kawaida. Si mnanielewa? Hao watu ambao wameonwa na mtume alayhi salatu wassalam, na hao watu aliowaona mtume wao wamemwamini mtume katika madai yake ya utume na wakafa katika imani hiyo. Hawa watu nao si wa kawaida. Lakini kuna watu wameonwa na aliyewaona mtume, wameonwa na aliyewaona mtume.
Sallallahu
Hii jamani, mimi nina tabu kidogo, yani imani yangu ndogo kama mnanielewa.
nakuelewa.
Nipige mfano. Kuna watu baada ya hao walioonwa na mtume na wao wakamuona na wakamwamini, wakafa katika imani hiyo. Lakini baadaye wamekuja watu wamewaona hawa ambao mtume aliwaona hao wakamwamini, na wao pia na wao si wa kawaida, ni watu Wanakula kama sisi, wanakunywa, na wao kidaraja si wa kawaida, ila daraja yao haifikii wale ambao kawaona mtume na wao wamemwona mtume, hawafikii. Si mnanielewa? Mimi nataka tuelewane hapa, kwa sababu nimesema hivi, nataka timzungumzie nani? Nataka nimzungumzie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kumzungumzia mtu tu huyu kama hivyo mnataka kumchukulia tu. Tukome, yani tushike adabu yetu. Yani watu washike adabu yao kwamba mtume kama mtu wa kawaida tu hivi, na wanafanya muhawala, wanafanya juhudi za kila siku za maksudi, wote tumchukulie mtume ni mtu wa kawaida tu. Ili tusikubali, watatusababisha tukufuru. Tukikubali hiyo tutakufuru. Mtume si wa kawaida. Na hawa masahaba zake ambao mtume kawaona, kwa sababu mtofautishe, wala msichukue kuwa ni sawasawa baina ya mtume aliyowaona na wao wakamuona. Kule kuona mtume kumuona sahaba yule aliyeamini, kuona kule si sawa na wao walivyomuona. Hapa ndo na wasiwasi. Bwana Juma, unanielewa wewe? Si sawa na wao, si wamemuona mtume, wamemuona, lakini mtume kawaona wao, yeye vile alivyokuwa anawaona si sawa sawa na vile wao wanamuona. Uzito tofauti. Ile lens ya macho ni vitu tofauti baina ya mtume, macho ya mtume na macho la lens ya macho ya hawa masahaba wa mtume ambao wanamuona mtume. Kwa nini? Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
ilifikia mahala mtume kaelekea kibla anasali, anawaona walio nyuma yake walivyokaa, wamekaa sawa au hawakukaa sawa. Lenzi ya mtume hiyo ilikuwa mtume alikuwa hahitaji kugeuza shingo. Mimi na wewe mpaka tuwe kama mabundi, tupinde shingo mpaka mabundi, tunatamani tuwe bundi ndio tumuone aliye nyuma yetu. Mtume alikuwa sio hivyo. Mtume alikuwa anawaona watu wake nyuma katika sala kama hivi, tena wote, sio safu ya mwanzo, hata ikiwa safu ya 800, hata ikiwa safu ya 800, lenzi yake macho sena lenzi haya, lenzi yake ilikuwa haihitaji kugeuza shingo, yani mpaka geuke hivi. Yeye huko alikoelekea atamwambia wewe fulani kaa vizuri, wewe sogea huko, wewe hivi wewe bana hapo kidogo. Unaona hivyo? Sijui umeelewa vizuri. Sasa macho ya mtume yaliyokuwa yanawaona hao watu ni sawa sawa na hao watu. Hao watu walikuwa hawana uwezo, masahaba pamoja na utukufu wao walikuwa hawana uwezo ila wageuke kama ninavyogeuka mie Jongo. Lakini hata hivyo hao masahaba si wa kawaida kama Jongo. Nyinyi mnanielewa? Mmeelewa eh? Kwa hiyo mtume hana haja ya kugeuka, hawa wanayo haja ya kugeuka. Wasipogeuka hawaoni kilicho nyuma yao, lazima wageuke. Hawa ni masahaba watukufu kweli kweli. Na baada ya masahaba wamekuja at-tabi'in. At-tabi'ina ni kina nani? Ni watu wamewaona masahaba wakenda mwenendo wa masahaba, na imani ni imani ile ile Walioamini masahaba kumwamini mtume na wao hiyo hiyo, hao ndio wanaitwa at-tabi'in, na wao si wa kawaida, ni muhimu kweli kweli, ni watu wa juu. Halafu kuna tabi'i tabi'in, watu waliwaona watu ambao wamewaona masahaba, watu waliowaona watu ambao wamewaona nani? Masahaba, na wao si wa kawaida.
طيب.
Kwa nini ninasema si wa kawaida? Nabuni? Hapana. Mungu anasema katika Qur'ani,
طيب.
a'udhu billahi minash shaitani rajim, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Mungu anasemaje? Radhiyallahu anhum. Naomba mnisikize vizuri, nyewe wagumu kuelewa maneno ya mpira huko, mnaelewa kwa haraka vizuri kweli kweli.
طيب.
Sijui leo kishafungwa nani kama TRA au nani, Allahu alam. Mungu atunusuru na janga hilo. Hivyo Mungu wangu. Naona bundi angali kutufatafata tu kila siku draw tu. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin. Mungu anasemaje? Radhiyallahu anhum. Ili tangazo hili la Mungu anasema wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo. Qur'ani inasema hivyo, yani Mungu anasema hivyo, anatangaza kuwatangazia watu na viumbe wengine wote wanatangaziwa, mpaka samaki waliozaliwa leo wanatangaziwa hilo hilo. Samaki wa maji baridi, wa maji chumvi, wanatakiwa hili walijue na wanalijua kwamba wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar, katika wale waliohama kutoka Makka kuhamia Madina, wal ansar, na wale ambao walioko pale Madina waliowapokea muhajirin. Mungu anasema watu hao radhiyallahu anhum, Mungu amewaia radhi. Jamani, hii radhi ya Mwenyezi Mungu hii msifikiri ni kitu chepesi kama hivyo mnavyodhania mlivyozoea zoea hivi. Ili tangazo hili si tangazo hafifu, si tangazo. Ndio maana mimi nimesema watu si wa kawaida. Mimi sisemi kwa kuropoka, nasoma Qur'ani. Radhiyallahu. Sasa baada ya hapo imeishia hivyo hivyo? Hapana. Waradhu anhu, na wao hawa watu wamemuia radhi nani? Wamemuia radhi Mwenyezi Mungu. Mungu kakosa nini? Mungu naye anahitaji kuyua radhi kwa kosa lipi? Mungu anahitaji kuyua radhi Wamemridhia Mungu, waradhu anhu, lugha hapo wamemridhia Mungu
Lakini kwa wao.
kwa sababu nani? Lakini radhi ya Mungu kwao uzito wake khairun min ad-dunya wa ma fiha wa kullu shay.
Allah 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 Allah.
Na wao kumridhia Mungu
Subhanallah.
wala tafsiri yake ngumu kweli. Hata ukisema Allahu a'lamu inakutosha, Mungu ndo ajuae, kwa sababu Mungu anakosea. Mungu akosei. Mungu ana tatizo na mtu? Mungu anakera? Mungu anakera? Sasa mpaka hii na Mungu anasema na wao wamemridhia Mungu. Sema tu Allahu a'lam, lakini elewa jambo ni kubwa kweli.
Subhanallah.
Jambo kubwa kweli kweli. Wa a'adda lahum, kawaandalia wao jannatin, pepo, basatin, mabustani, tajri tahtaha al-anhar,
Allahu akbar.
inakimbia chini mwake mito. Hawa watu hawa si wa kawaida.
Allahu akbar.
Ndio maana nimesema watu wenyewe sio wa kawaida, kwa sababu nani aliyewataja kuwa sio wa kawaida? Mwenyewe Mwenyezi Mungu pale aliposema hawa nimewawia radhi. Ndani ya hao aliyowawia radhi, wengine ilifikia mpaka hata wakitenda dhambi, ile dhambi haikubali kuwa dhambi.
Allahu akbar.
Hata ikitokea wakitenda kosa, lile kosa halikubali kuwa kosa. Watu wengine wakisikia huko kupitia kwa bwana sasa, hey, Jongo kaanza na mfungo sita unakuja. Ndio hivyo hivyo. Ndani ya watu wale kuna ahlu Badri, watu walioshiriki minal muhajirina wal ansari, si wameshiriki vita ya Badri. Watu walioshiriki vita ya Badri wakikosea kosa, akatokea mtu akawakosoa, Mtume anamwambia mwache huyo, alikuwepo katika vita ya Badri huyo. Si mnanielewa vizuri nyie? Sasa mnaanza kumuelewa Mtume kidogo na masahaba mshaanza kuelewa kidogo. Hao huwa wamefanya makosa, yametokea makosa ya hapa na pale katika zama zao, na Mtume yuko hai na umetokea kulaumiwa, lakini Mtume anasema wewe unajuaje huyu amehudhuria katika vita ya Badri na Mungu kasema wacheni hao. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hivi ilifaa sisi Waislamu leo tunaojiita watu wa sunna tuchukulie poa kwa Mtume, tuchukulie poa kwa masahaba wa Mtume, tuchukue poa kwa ahli baiti Rasulillah? Kweli
على آله وصحبه.
iko kweli. Yani kama tunasoma hizo aya, tunazingatia, tunatadabbar na mauqifi ya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu hao. Mifano chungu mzima tutakuja kuiona huko, msimamo wa Bwana Mtume kuhusu hao watu wa Badri ambao wakikosea. Baada ya vita Badri umetokea makosa ya hapa na pale, sema waacheni hao watu bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe kisha ile tangazo la kuwawia radhi hawa hali hiyo dhambi yao wala haisaidii kitu haina nafasi. Sijui mmeelewa vizuri. Mimi na wewe tutapata hiyo, tupate hata kidogo. Mimi na wewe hata tukionana na Lailatul Qadr bado. Juzi simepita Lailatul Qadr hapa, hata kama tuibahatika kuwemo, lakini hatufiki huko. Tunayo tu Lailatul Qadr, Mungu atujalie tuwe tumo, lakini huko hatufiki. Hatufiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
amewathibitishia kwamba jamani, mimi naona nyuma huko, naona huko nyuma. Walishangaa, huyu atuonaje? Sasa naona. Kwa hiyo hao ndio masahaba ambao Mtume kawaona. Jamani, nataka nikufundishe ambayo nyinyi hamjapata kusikia haya maneno haya ghali haya. Nyinyi mlikuwa mnadhania tu kwamba labda utukufu wenyewe umepatikana kwa sababu wao wamemuona Mtume. Waliomuona Mtume watu wengi.
Hoja kuu ni mtume kuwaona wale kwa jicho lake, huyu
اللهم صل على سيدنا.
ndio hoja kubwa. Wale wameumuka kwa sababu mtume kawaona.
Tizama maalumu
Mtizamo maalum, kwa sababu jicho hilo ni macho ya Mungu yale. Macho ya nani? Mungu yale. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hatuacha mja wangu anajisogeza kwangu kwa sunna sunna hizi mpaka ninampenda. Hivi tangazo hilo la Mungu mpaka ninampenda, mjue kuna mtu ambaye anaweza kuwa mbele katika kupendwa na Mungu zaidi ya Muhammad?
sallallahu alayhi wasallam,
Haiwezekani, hakuna. Muhammad yuko mbele. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mpaka ninampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u, nikimpenda mja wangu huyo huyo anakuwa ndio sikio lake, mimi ninakuwa ndio sikio lake analosikilizia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, ndio mimi Mungu anasema hivyo, mimi ninakuwa ndio jicho lake analotizamia. Nani atakuwa nambari moja?
Mtume Muhammad sallu ala nabi.
Atakuwa Mtume ndio nambari moja, ambaye akitizama anatizama kwa jicho la nani? Sasa Mtume akikutizama wewe, akakutizama kwa jicho la Mungu, si mnamka macho
اللهم صل على سيدنا.
Naam,
hey. Wa yadahu allati yubtishu biha, mimi ndio ninakuwa mkono wake anaofanyia kazi. Mkono namba moja ni wa nani? Wa Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Wa rijlahu alladhi yamshi bihi, na ndio ninakuwa mguu wake anaotembelea. Mguu namba moja utakuwa ni wa nani? Mtume. Kwa sababu fanyeni sunna mtakazofanya, mwezi mkampita Bwana Mtume.
sallallahu alayhi wasallam,
Mtume katika mwaka, siku za mwaka ngapi? Mwaka mzima siku ngapi? Za ngapi? 360. Nusu ya mwaka Mtume inakuwa kafunga.
اللهم صل على سيدنا.
Nusu ya mwaka wanazuoni wamejumuisha funga zake Bwana Mtume zile za Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ayyamul Bidhi na ngapi ngapi, wamezijumuisha, zimegundulika kwamba nusu ya mwaka alikuwa anafunga.
اللهم صل على سيدنا.
Nusu ya mwaka kafunga Mtume, ukijumuisha zile sunna alizoziweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa anazitekeleza fi'lan, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu, Ayyamul Bidh, nani hii Yawm Arafa, mpaka awe yuko nyumbani hakwenda Maka, lakini nini hiyo Ashura nini nini nini, ukizijumuisha zimejumuishwa, zimeonekana kwamba pasu kwa pasu, sema pasu kwa pasu, mwaka pasu kwa pasu, Mtume alikuwa anafunga.
Pamoja na Ramadhani pia, pamoja na Ramadhani.
Ramadhani fardhi, sunna, sema pamoja na sita min Shawwal. Mimi nazungumzia sunna. Funga za sunna alizozifunga Bwana Mtume ni idadi yake ni nusu ya mwaka.
اللهم صل على
Umeelewa hapo? Sasa huyo lazima atachukua namba ngapi? Lazima achukue namba moja. Kila kitu yeye ni namba moja. Kusimama usiku yeye ni namba moja. Kusimama usiku yeye ni namba moja. Kulala yeye namba moja. Hakuna mtu aliyelala kuliko Bwana Mtume
sallallahu alayhi wasallam.
kabisa. Yaani ukisema kulala yeye namba moja, ukisema kukesha yeye namba moja, ukisema kupigana vita yeye namba moja. Unaona? Ukisema kufunga yeye namba moja, ukisema kuswali yeye namba moja, ukisema kila kitu yeye ni namba moja.
Moja.
Ukisema muamala mwema baina ya mtu na mtu, yeye ni namba moja. Ukisema muamala baina yeye na wakeze, yeye namba moja. Tabia nzuri, yeye namba moja. Bibi Aisha anasema kana khuluquhu alquran,
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi
kana khuluquhu alquran. Huyo ndo nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao wenzetu wanataka tumchukue poa, yani sasa tunamchukuaje poa ikiwa mnayo habari? Mimi na wewe twende tukafanye haja hapo nje, ataiona kila mtu hapo. Mimi na wewe twende tukafanye haja kubwa hapo nje hapo, ataiona kila mtu, ataiona na itakuwepo. Isipozolewa hiyo itakaa mpaka ikauke. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaenda kukidhi haja, ardhi ina flash,
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala
ardhi ina flash.
Allahumma salli ala
Na habari hao hamna hizo, hamna.
sayyidina.
Ndio mnasikia leo hivyo, la haula wala. Ardhi ilikuwa ina flash, yani Mtume akikidhi haja, wewe ukienda pale
Allahumma salli alayhi.
hakuna aliyeona choo kikubwa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walioupata mkojo wake hawakuumwaga, wamekunywa. Walioupata mkojo wake wamekunywa. Damu yangu na yako ikitoka tu nje ya mwili huku tayari ushakuwa bakteria, ishakuwa kila kitu najisi, nini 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 nini. Lakini damu ya Bwana Mtume ilipotoka, watu walivyoipata, alipopiga chuku, wamekunywa. Wewe bwana umependa, nimekunywa ya Rasulullah. Umekunywa tena kanywa bila kuuliza. Unaona? Basi Mtume akamtangazia akasema, tumbo hili haliwezi kuingia motoni mithali kuna damu ya nani? Ya Bwana Mtume. Mtu akinywa damu yako wewe nice, ingawa shemeji yangu lakini nice. Na nikienda Muhimbili wakinifanyia ifasi, ya la, umekwisha wewe. Maana inawezekana ukimwi, inawezekana hivi, inawezekana hivi, inawezekana hivi. Ndio damu zetu mimi na wewe. Usisubutu kunywa damu yangu na mimi sisubutu. Tukisaidiana, mimi niko hoi, unanisaidia, inapimwa hiyo mara tatu tatu ili usiniambukize.
sana.
Kwa hiyo basi watu wamekunywa dawa ya Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli.
Alafu bado unasema we mtu makamasi yake, mate yake alisukutua. Unaona hivyo? Masahaba walikuwa wanasubiri, wana yasianguke chini, wamegombea kule katika Sulh Hudaibia, wamegombea, kila mmoja anajipakaza mwili wake.
Allahumma salli alayhi.
Makamasi yetu na makazo yetu mimi na wewe sio bakteria watupu, vimelea vibaya vinaweza kuua, lakini kikaanza kipindupindu hapa hapa, mimi na wewe tukikoti kutema mateo. Sisi tunakataza mimi na wewe tusiteme mate ovyo. Wizara ya Afya inatukataza tusiseme mate ovyo. Tukisema mate ovyo tunajisababishia kifua kikuu. Kweli si kweli? Wanasema kila siku. Lakini mate ya Bwana Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
alafu unakuja kusema mtu wa kawaida huyo? Mtu lakini sio wa kawaida.
Allahumma
Mtu lakini sio wa kawaida.
salli.
Mimi nakuuliza, umesema ni mtu lakini si wa kawaida.
Sio wa kawaida.
Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu ima anachagua kufa kwenda kwa Allah au kubaki,
Usipate tabu wewe, sema hivi, Mtume kafa iko hai.
Mtume kafa yuko hai.
Ukimuuliza mtu anayetutakia tumchukulie Mtume poa poa tu, atakwambia Mtume kafa.
Lakini mimi nakwambia mtume yuko hai,
Sallallahu ala sayyidina.
isipokuwa intaqala ila rafiqi al-a'la, katoka hapa kenda katika uhusiano wa juu, kenda kwenye mwenza wa juu, arrafiqul a'la, mwenza wa juu.
اللهم صل عليه.
Kwa sababu siku ile hiyo anavuka roho kasikika akisema ila rafiqil a'la, hakusema ila almauti, ila alwafa, ila rafiqil a'la.
اللهم صل عليه.
Ndio wale waliokuwepo pale wamemsikia anasema hivyo, ila rafiqil a'la.
اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على
Ukitaka kujua kwamba yule kafa kafa, lakini sio kifo cha kawaida, kama ilivyokuwa mtu wenyewe si wa kawaida na kifo chake si cha kawaida. Ila rafiqi al-ala, kabri imechimbwa, kaoshwa, katiwa katika sanda. Hayo si ndio na sisi tunafanyiwa Lakini umauti ule si umauti wetu, maziko yale sio maziko yetu. Umauti ule sio umauti wetu, na maziko yale sio maziko yetu. Wakati wanamuosha walikuwa hawajui sasa wamuoshe uchi, hana nguo, au wamfunike nguo. Wamejadiliana. Wakati wanajadiliana na usingizi huo umekuja.
اللهم صل على
Wewe ulionaga mtu wako watu katika chumba cha maiti hapo wakasinzia ghafla tu wasinzia, Tena mtu wenyewe kama yule hata kifa muuni tu watu hawasinzii. Sikwambii mtu kama yule atasinzia, lakini uliwachukua usingizi. Usingizini wakapewa taarifa, mfunikeni, msimuondoshe nguo zote, usiwa kukaa nani. Lakini watu wengine wache ndio hivyo. Mimi mwenyewe nimewahusia wake zangu wawili na wake wawili, nikifa Bi Safa na Bi Rozi ndo wanioshe. Safa na Rozi wanioshe, mashekhe waniache tu. Alafu au utakwenda kuchukua maji ya moto tu uleta tu maji ya moto, lete maji ya moto lete, lakini kuosha wale, kwa sababu wale watu wengine bana wakiona kasoro kidogo tena tumemuosha, lakini huyo jongo, lakini wale hawasemi wale kabisa. Tahadhari na watu wengine hawakukoshaosha. Binadamu huachi kasoro. Mkono ukipinda huko sababu ya kuvuka roho ndo hautaki kunyoka, wetatiwa tu hapo, wala hataki kunyoka, vile vile tu. Watu watakasema kusema, mtu anasema kwamba tumeosha maiti lakini jongo nini, mkono kidole hiki kilikuja tu hivi akikutoka. Wake zangu hawasemi, watatia mafuta hapo mpaka vinyoke, mafuta ya nazi au tui, tui lile la kwanza lile ndio mujarabu lile, ukitia tu utakuta bora nioshe wake zangu, kiniosha wale tayari, kinitia katika sanda, afu tena kuja nyinyi mnanichukua mnakwenda kutia huko kenda mkenda, sio kisutu, mkenda.
Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioshwa na wake zake.
Kulikuwa na ndugu yake Ali ibn Abi Talib na nana na wanaume ndio walimosha. Wamemosha watu wanaume pale.
Isipokuwa kufa kafia kifuani kwa Bibi Aisha.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Mwenyewe Bibi Aisha anasema mata baina wa huwa baina turquwati, amekufa ilikuwa yuko hapa. Si wanawake wenu siku hizi Elizeli aka ni unifie mie. Wallahi wanawake kakuchuna mpaka umekwisha, unifie mie, anakuacha mwisho wa safari, anakuacha usimfie. Sio hivyo wanawake wetu siku hizi Yaani wao subhanallah, wanadamu hawa bwana, wezi wa fadhila hawa wallahi. Mtu usinifie aka babu aka siwezi mimi nikakaa na zela mtu mpaka maana anakuacha hapo katikati.
Ujana wake halala ujana wake
Ujana wake kala na nani?
bana haja nifie
Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa kijana. Asisemwe hayo. Tena Mtume wa Mungu yule
Allahumma salli ala sayyidina
kafa kijana, miaka 63, kijana si kijana, bado angali mbichi, mvi yenyewe moja moja, sio nyingi kama hizi. Kwa hiyo jamani, Bwana Mtume niko wapi nasema? Kifo chake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kifo chake si cha kawaida kama vifo vingine, kwa sababu mwenye Mtume mwenyewe anasema hivi, wacha Qur'ani kwanza, mwenyewe Mtume anasema hivi sallu alayya haithuma kuntum, nisalieni popote mlipo, fa inna salatakum tablughuni, sala yenu inanifikia.
Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Lakini pia anasema kwamba hakuna Muislamu popote anayemsalia ila Mungu anamrudishia roho yake ili na yeye amrudishie salamu. Anamrudishia roho yake ili na yeye apate kumrudishia salamu, anamrudishia roho yake ili apate kumrudishia.
Salam.
Haya, niambieni, mkenda saizi wanamsema Allahumma salli ala Muhammad, jaribu wanasema hivyo hivyo, Mafia Kilindoni wanasema hivyo hivyo, Baleni wanasema hivyo hivyo, Tumbuju wanasema hivyo hivyo, Malimbani wanasema hivyo, Allahumma salli ala Muhammad. Mabilioni ya mamilioni ya watu katika kila dakika moja wanasema hivyo hivyo. Huyo mtu anakufa huyo? Atapata ile nafasi ya kufa? Maanake kufa ile roho ikae huko na mwili ukae huku, huyu anarudishiwa. Sasa anarudishiwa kila wakati hivi, inakwenda inarudi, iangaishwe roho ya mtume, itaangaishwa.
Allahumma
Hii inakaa pale pale silence, ili apate kuwarudishia salamu. Saa hizi watu wapo katika msikiti wa Bwana Mtume baada salati al-maghribi hii, watu wanamtolea salamu Bwana Mtume, wapo hawapo?
sallallahu wapo.
Na yeye yupo hai, anawarudishia salamu wote wale
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa
Na hawaishi pale. Msikiti unafungwa kwa saa ngapi? Saa 4:30, saa 4 msikiti wa Mtume unafungwa. Msikiti usiofungwa ule pale Maka, ule unafungwa. Sasa ifikiria, kutoka alfajiri watu wanamsalia Mtume kumtolea salamu, wanamwendea pale pale, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah.
sallallahu ala
Na sisi huku assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina, kila wakati assalamu alaika Ayuha nabii wa rahmatu. Kama sisi hapa tunaongea, kuna wakati mwingine msikiti mwingine watu wanasali, wengine wanasali, wengine wanaongea tu, lakini wanamsalia bwana Mtume. Dogo hilo yuko hai, unaona. Lakini njoo kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya walakin la tash'urun, wala msidhanie wale waliofia katika kutangaza neno la Mwenyezi Mungu vitani kwamba watu wale wamekufa.
Amwat
Bal ahya walakin la, au aya nyingine inasema bal ahya inda rabbihim yurzaqun, nakula msosi wanakula vile vile. Sasa watapewa msosi watu wengine, mtume asipewe eh? Yaani wale mashahidi wengine wanapewa msosi wana nani, wewe mtume asipewe? Bal ahya inda rabbihim.
yurzaqun.
Kama watu kuna mashahidi, kuna shahidi zaidi ya bwana mtume,
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
ingawa hakufa vitani, lakini ule ushahidi wenyewe utakubali kuwa ushahidi bila ya bwana mtume?
Sallallahu
Haiwezekani.
فرحين بما آتاهم من فضله.
Farihina bima atahum Allah min fadli, furahi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, wanaambia jamani, mngekuja huku jamani, mambo si ya kawaida. Kwa hiyo bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, bal ahya'un walakin la tash'urun, isipokuwa nyinyi hamuhisi. Mungu kishasema wewe uhisi basi, lakini uko hai. Haiwezekani wale watu wengine wawe hai, Hamza awe hai, nani awe hai, alafu mwenyewe bwana mtume limkose. Manake ni ushahidi, ni sharafu kubwa, ni umauti wenye sharafu kubwa umkose mtume.
sallallahu alaihi
Hasha wakalla.
اللهم صل على
Sasa watu wengine maskini wakisikia maneno wanakwambia nyinyi mna ghului, mmezidi tena. Tumezidi wapi wakati aliyesema ni Mungu? Si hapa tuzungumze maneno yetu wenyewe. Aliyesema nani? Mungu. Mbona hao wacheza mpira tu mnawasifia wewe mpaka kupindukia? Na wakati mwingine kabahatisha tu, wakati mwingine kaja kabahatisha tu basi, hiyo naye alikuwepo pale akasogeza mpira umeingia. Unaona? Ya pili ile tena kama alikuwepo nani na yule Okelo naye. Ha. Idhan wanaobahatisha mnawasifu. Huyu ambaye kwa uhakika hamsifu kweli.
لا حول ولا قوة.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika nyoyo za waumini wa kweli yuko hai.
الله اللهم صل عليه.
Katika nyoyo za makhawarij wa kisasa na masalafia wa kisasa kafa. Baba yake na mama yake ni katika ahlul fatra inda ahli sunnati wal jamaa, wako ni watu wa fatra. Watu wa fatra wote wataingia peponi. Makhawarij wanasema makafiri wale, baba yake mtume na mama yake mtume finnari. Kwa nini? Kuna hadithi inasema abi wa abuka finnar. Sawa, hiyo hadithi imesema hivyo, lakini tafsiri yake huijui adhini. Kwa hiyo ndugu zangu, mtume kafa katika nyoyo za watu wengine, lakini inda ahlullah, inda ahli sunnati wal jamaa, mtume yuko hai katika mioyo yetu.
sallallahu
Kama kafa, kafa huku, lakini mioyo yetu Abadan hawezi kufa. Na hivyo ndivyo walivyoishi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda, pale msikitini kawasikia watu wamenyanyua sauti pale katika wakati wake yeye Sayyidina Umar, watu wamezungumza kwa sauti kubwa pale msikitini. Akawaita watu, njooni nyie. Akauliza, min aina antuma, nyinyi mnatokea wapi? Waambia tunatokea huko. Anasema mngalikuwa watu wa mjini hapa ningalikupigeni bakora. Mnanyanyua sauti katika msikiti wa Mtume?
Sallallahu alayhi wasallam.
Nyinyi mnathubutu kunyanyua sauti hapa msikiti wa Mtume? Mnanyanyua kwa sababu mnaongea kwa nguvu. Taka pale mnanong'ona hivi. Mimi hata ile katika maulidi ile kusema jamani, sauti nyanyua sauti, mimi naona kama ina ukakasi hivi kidogo. Wacheni tu watu, kama mtu yuko kweli kaguswa atapiga kelele mwenyewe, lakini unamgusisha. Ukimgusisha ndio nani, wewe ache tu, hajaguswa basi wache maulidi yapooze tu, kisha tukula ubwabwa huo tunaondoka. Kwa sababu Mungu anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi,
اللهم صل عليه.
msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya nani? Ya Bwana Mtume. Wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'dhin, kama msisemezane, msimsemeshe kwa sauti kubwa, yeye hata kumsemesha unakuja kwa sauti ndogo.
Ajahad.
Msimsemeshe kwa sauti kubwa kama mnavyosemeshana wenyewe kwa wenyewe. Wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'dhin, mkifanya hivyo antahbata a'malukum wa antum la tash'urun, amali zenu mlizofanya zote zitaanguka
الله
na ile hali wenyewe hamuhisi. Kwa Sayyidina Umar, Mtume kishazikwa zamani, yani kishazikwa Sayyidina Abubakar kaishi miaka miwili ngapi, kaja yeye. Sasa ndio siku hiyo imetokea watu wamepiga makelele ndani ya msikiti wa Mtume, akisema kama msingekuwa watu wa mmetoka huko, maanake watu wa kijijini wa shamba hawaelewi chochote, ahlul badia, kuna seni mikwaju na hiyo sauti katika msikiti wa Mtume. Maisha ya masahaba pale Madina, Mtume kisha kufa, wallahi wao walikuwa kama Mtume yuko hai, ile hishma kama yuko hai, kama yuko ndani. Na ndio maana masahaba walihamia Sham wakati fulani. Miongoni waliohamia Sham Bilal ibn Rabah, muadhini wake, walihamia Sham. Siku moja Sayyiduna Bilal ibn Rabah akaota Mtume anamwambia, bwana, mbona umenitupa? Mbona umenitupa bwana wewe? Bilal asubuhi kuamka kachukua mnyama wake huyo mpaka Madina. Watu wa Madina wanamuona Bilal amekuja, Bilal kaja, Bilal akuja, wacha dhuhuri. Si ya dhuhuri ile kama ilikuwa alasiri, wakampa ngoma hiyo. Akaadhini, mji mzima walijua kwa huyo ni Bilal, na mji mzima walihisi kwamba mtume yupo,
Allahumma salli ala sayyidina.
na mji mzima wanalia hisia manake huyo Bilal na mtume kafa, lakini shughuli zao kama kafa, yani hivyo walilia. Niambieni leo ha? Tuko Madina pale kama tuko Mkenda. Unaona kazi yetu si na kamera tupicha, piga hivi piga hivi, na wakati mwingine mtu anajipiga mwenyewe Ile mipigo yenu ya picha ndio wala si ndio anafanya nini wala si Hizi kamera siku hizi zinatutia uchizi hizi nani simu hii tachi. Allah. Mwanamume mzima naye wewe mwanamume naye unazungusha mdomo unatia rangi basi. Tujue moja. Yani unazungusha mdomo unajipiga na nini.
Kaenda hija huyo.
Ndio yuko Maka, yuko Madina hivyo. Kati Mtume unaona kupiga nani? Shekhe, watu walikuwa hivyo. Imamu Malik ibn Anas radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa maisha yake pale Madina anatembea bila viatu katika mji mpaka atoke nje, akiogopa asikanyage na viatu vyake mahala alipokanyaga Bwana Mtume. Anaona kama amemkanyaga nani Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama ghului, si hapa sina ghului hiyo. Hii hapa ni mnyama. Anasema mimi siwezi kupanda mnyama kwa sababu wenda kwata za mnyama wangu zikakanyaga mahala alikanyaga Mtume.
Sallallahu alaihi
Sasa pimeni kutokea alipokuwa hai Mtume pale Madina na kipindi cha uwepo wa Imamu Malik miaka mingapi? 70 eh? Alhamdulillah, haya miaka 70. Mingi haya, miaka mingi. Lakini fanyeni hesabu utaikuta miaka mingapi? Hey. Jamani, Mtume si kawaida. Ondokaneni na mawazo hayo ya kutaka kumlet down Mtume. Mtume amezaliwa katika mtaa Bishi'bi Bani Hashim bi Makka fi sabihati yaum al-ithnain, alfajiri ya siku ya Jumatatu, at-tasi'i min shahri Rabi'il awwal, mwezi 9.
Sallallahu alayhi.
Huyu kasema mwezi 9, vitabu vingine 10 kuamkia 11, kwa sababu kuna qila pale. Huyu kasema at-tasi' min Rabi'il awwal liawwali amin min hadithati al-fili, mwaka wa tukio lile la tembo. Wali 40 sana khalat min mulki Kisra Anusharwan, ufalme wa Kisra pale Irani ushafikia miaka 40. Kulikuwa na mfalme pale anaitwa Kisra Anusharwan. Kwa wanaume hapo ulimwengu siku hizi mwanamume nani? Mwanamume Irani tu. Wallahi nakwambia mwanamume tu bwana. Sisi Mungu mwenyewe anajua. Mwanamume Irani sio. Masharti ndio masharti yake yamekubaliwa hajakubaliwa. Wewe mwekee masharti Marekani kidogo hilo. Wametangaza ushindi. Kama ubingwa ndo ule. Wallahi ubingwa ndo ule. Wallahi sio MBC. Ule ndio ubingwa ule. Wallahi mwanamume. Wayuwafiqu dhalika 20 au 22, na siku hiyo ilikuwa imma tarehe 20 au tarehe 22 min shahri April, mwezi wa April. Na mwezi gani huu? Wanne. Mwezi wa nne ndio unakuja. Au tushafikia, tushakuwa nao ndio huu mwezi wa Aprili huu. Sasa angalieni Bwana Mungu alivyotuwafikisha. Mwezi wa Aprili tunasoma habari ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume, alafu Mtume atuache subutu, wallahi hatuwezi kutuacha.
Salli ala
Hakubali tuingie motoni hata kidogo, bila kupanga. Hatujapanga hii. Hii hatujapanga, imetokea tu. Unaona? Wala mimi nilikuwa haikuingia katika akili yangu kwamba tuzungumzia habari hizi Aprili. Isipokuwa leo tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 9. Haya. Haya. Unaona? Mwaka 571 hasba ma haqqaqahu al-alim al-kabir, kwa mujibu alivyohakikisha mtaalamu mkubwa wa mambo ya kalenda Muhammad Suleiman Al-Mansur Fori rahimahullah.
Warawa Ibn Sa'd, na amepokea Ibn Sa'd, anna umma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mama wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma waladathu, alipomzaa bwana mtume, kharaja min farji, amesema yule mama, qalat, amesema Bibi Amina amesema, lamma waladtuhu, nilipomzaa, kharaja min farji nurun, imetokea kutoka katika farji yangu, katika tupu yangu imetoka nuru kutoka katika tupu ya nani? Ya mama yake bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nurun adhaat lahu qusur ash-Sham, imeangaza kutoka pale Makka yakaonekana mpaka mavila ya Sham. Kilomita elfu ngapi hizo hapo? Nyingi kweli kweli. Sham kutoka pale Hijazi, Makka, Sham. Unaona, adhaat lahu qusur ash-Sham. Hadithi pia ameipokea Imamu Ahmad wa Darimi wa ghairuhuma qariban min dhalika. Kwa hiyo tutaishia hapa, lakini muelewe kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa kwake ni ukombozi kwa kila mtu, kwa ubinadamu wote na viumbe wote na kila kitu. Kabla hajapewa utume Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatembea pale Maka, anapita baadhi ya njia, mawe ya Maka yanamtolea salamu, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Mawe ya Maka yanamtolea salamu. Wewe ukisikia jiwe limeguna tu ndio unaondoka hivyo. Sio ukimbie, na mwenyewe ndio haupo kesho. Maana kitu hicho wamekuwekea wazee. Usisikie mguno tu afu unakaa tu vile. Wauni watu wabaya. Kwa hiyo mawe na kabla hajapewa utume, kabla hajapewa utume, habari zake ni nyingi, tutakuja kuzizungumza Alhamisi ijayo, sio kesho. Kesho Ijumaa, baada ya Ijumaa tutaondoka kwenda kuna jambo huko, lakini insha Allah Ijumaa, Alhamisi ijayo tutakuja kuongelea. Naam.
Hii salamu ya mawe na salamu ya Mtume ni baada ya kuwa tayari kishapewa unabii.
Nimesema kabla hajapewa utume alikuwa anatembea tu yeye pale Makka, na mwenyewe anasema nalikumbuka jiwe lilikuwa linanisalimia. Kasema kwamba analikumbuka jiwe lilikuwa linamsalimia. Naam.
Kesho darasa ipo, safari ipo mpaka leo nitakwambia tatizo lako.
Ala. La. Huyu dereva naye kasema kesho darasa lipo, lakini halipo na kikao. Unaona hiyo? Mtumbatu.
Haya, nimesema mawe yanakuwa na mwamkia, yanamwamkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbona mawe hayo kisha baadaye akazunguka yakawa yakampiga Saidi kwa mawe kule kule
Weka kumbe kama jiwe lile ndio limempiga yeye.
Sasa nasikia si alikuwa na
Ndio mawe mengine sio lile.
sio yale aliyomwamkia.
Jiwe mwenyewe anasema nalikumbuka jiwe nilikuwa ninapita linanitolea salamu. Kwa hiyo analikumbuka, akipigwa nalo atakosa mtu.
Ni jiwe moja tu ina maana.
Ndio jiwe.
Sasa ile mengine tena hakutolea salamu.
Halafu wewe unayemzungumzia unamjua. Nimesema hivi, naomba tumjue mtume ni nani. Huyu Mtumbatu hajajua bado. Unasikia eh? Yule bado anaitwa nani? Mashesheli yule. Mashesheli.
Bana, tunayemzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haiwezekani jiwe hilo hilo linasalimia alafu jiwe hilo hilo aliokote mtu ampige nalo, hiyo haiwezekani. Wewe unaongea na mtu wa kawaida hiyo.
Kwa ni imani mengine.
Kwa nini mawe Maka wote pata kwenda? Namuomba Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo Alhamisi, kwa baraka ya siku ya leo, huyu Mungu ampeleke hija, ampeleke Maka akaione mji wa Maka, alafu aende Madina akaione mji wa Madina, yale yote yatamtoka yale. Ndo solution. Yule na yule pale mrangi, yule pale mzungu, wote Mungu awajalie waende Maka basi. Na kama mtu kuna ana pesa humu ndani, jamani, bora achukulie dhamana mwakani inshallah huyo nani waende Maka, huyu na yule pale. Mungu ajalie inshallah, Mungu asiangushe kauli yangu, hao waende Maka watu wawili, ya mzungu na Mtumbatu. Unaona hivyo? Lakini Mtumbatu na kuomba kwanza, unasikia, na kuomba uache uchawi. Usiendelee kuwa mchawi, wewe unataka kwenda Maka tena. Usikia eh? Maanake hakuna pahala kiboko kwa uchawi kama kwa Watumbatu, na yule yumo. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu akutoe uende Maka, ukirudi kila kitu kabisa, yani kiboko yule. Maki siku zote ananiambia wewe Jongo hapa wala usiwe na wasiwasi wewe. Kila siku ananiambia usiwe na wasiwasi wewe, watu hao wanaonyesha vidole kila wakati, usiwe na wasiwasi. Haya. Inshallah yani inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke Maka. Mungu akupeleke Maka ukahiji mwakani. Mambo saizi tena mambo yamesha mwakani, lakini uende na wewe na mzungu. Nilikwenda Kigoma, Mungu akajalia, nimesema jamani, mzee mmoja huyu na jamani, rafiki yangu anapenda kwenda Maka, ananidai miaka mingi. Nilipokwenda Kigoma safari, basi niliposema hivi akatokea mtu mmoja, basi shekhe subiri, huyu anakwenda mwaka huu. Alhamdulillah anakwenda. Mungu akule alikuja mpaka hapa. Mungu hakuniangusha. Sasa ataniangusha kwa huyu? Hawezi, huyu rafiki yangu huyu ana baraka, ana karama huyu. Unaona? Huyu ana baraka. Sababu siku moja mimi nilikuwa nadai hapa, yeye ananiambia niombee dua utapata boda boda. Nikifanikiwa mpango wangu wewe nakununulia boda boda, alisema. Unaona hivyo? Mimi nikasema ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nikaomba dua. Niliomba dua Mungu akajalia mimi nimepata boda boda, hiyo mpango wake alau kufanikiwa. Nimepata bwana, alhamdulillah. Lakini alikuwa na kero na mtu huko pahala huko katika kazi, na mimi nikamuombea dua hapa, jamani, rafiki yangu Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin. Basi huyo mtu kapata shida huko. Alhamdulillah, Mungu anatukubalia. Mungu akubalia. Hiyo uchawi sio mchawi kweli, ana lolote mimi niwezi. Ana lolote, hamna kitu pale. Mara msiinuke hapa tena baadaye mkamfuata, na kuna watu wengine wanataka hivyo, kana ni haka. Hamna chochote pale. Hamna chochote, na kama nao atie hapa. Hamna kitu chochote pale. Muda wa kusali umekwisha.
Salatu ala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam wa wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.